Bila shaka umekutana na wimbo wa Ray Vanny ambao ameutoa mahususi kabisa kuzungumzia kile kinachoendelea Afrika Kusini, vurugu zinazotokana na raia wa huko kuwafanyia fujo na kufanya uharibifu kwa mali za raia wa kigeni ambao sio raia wa Afrika Kusini. Sasa Ray Vanny ametoa wimbo ambao ameupa jina la Africa No Xenophobia. Sasa maana yake ni kwamba xeno, kwanza maana yake hilo neno xeno ni neno la Kigiriki lenye maana ya ugeni, yani foreign. Halafu phobia lina maana ya uoga ama fear. Sasa maana ukiyajumuisha yote hayo xenophobia maana yake ni uoga wa wageni. Yani watu wanaogopa wageni watawazidi labda akili, watawazidi mali, watawazidi utajiri, wanachukua kazi zao, vitu kama hivyo. So xenophobia maana yake ni uoga wa wageni. Sasa ametoa ngoma hiyo na ni ya Kiingereza yote. Nimeona baadhi ya comments, baadhi ya watu wanatamani wangeelewa kilichoimbwa. Sasa kama kawaida SNS ipo kukuhakikishia kwamba baadhi ya vitu muhimu unavielewa. We got you, au sio? Sasa nimekutafsiria mwanzo hadi mwisho kile ambacho Ray Vanny amekimaanisha katika wimbo huu. Katika ile sehemu anaoimba amemaanisha hivi: tazama kinachoendelea, usiwe kipofu. Fungua macho yako sasa na fikra zako. Tuna rangi moja, aina moja. Upendo ndio kila kitu tunapaswa kukitafuta. Sisi ni watoto wa Mama Afrika. Acha kuichoma na kuiua Afrika. Na sasa moyo wangu unalia kwa Afrika yangu. Baba Mungu, ibariki Afrika yangu. Siku hii haifanani na nyingine yoyote. Ni siku tunayochagua furaha na upendo, na ni siku ambayo haitakuwa kama siku nyingine, kwa sababu tutahakikisha haiishi. Tunahitaji utulivu na sio dhoruba. Usitumie bunduki, kisu wala mabomu. Ubinadamu unapaswa kuwa kitu tunachomiliki. Usiniite mgeni, Afrika ni nyumbani. Ile sehemu ya mwisho anaongea hapa amemaanisha huwezi kubaini vibaya ulivyotendewa hadi pale mtu akija na kukutendea vile unapaswa kutendewa. Watu husema kutembea juu ya maji ni miujiza, lakini kwangu kutembea kwa amani juu ya dunia ndiyo miujiza ya kweli. Kama tusipoyamaliza mapigano, basi mapigano yatatumaliza. Huko nyuma nakumbuka Mandela alisema watu hujifunza kuchukia, na kama watu wanaweza kujifunza kuchukia, wanaweza kufundishwa kupenda. Tafadhali sema hapana kwa xenophobia. Bila shaka umeelewa kile ambacho Ray Vanny amekiimba na umeona ujumbe ulivyo mzito, sio? Shout out kwa Ray Vanny kwa kazi hii nzuri.